This is BMTV online channel.
Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kilungule, Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nzasa A, viongozi wa chama wenye ilani yenu ya uchaguzi, mwenyekiti wa tawi hili la kwa Mzungu kwa Mwarabu, lakini katibu wa tawi la Nzasa A na viongozi wote wa chama mliokuwepo hapa, wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwa hatua mbalimbali nitoe shukurani zangu za dhati kwa viongozi wote walioasisi mradi huu. Kama mlimsikia mwenyekiti akitoa taarifa yake, mradi huu ulioanzishwa mwaka 2014 chini ya uongozi wa marehemu Cecilia Macha akiwa diwani wa kata nzima ya Charambe, lakini baadaye nikaja mie nikiwa diwani wa kata ya Charambe, na mimi pia kuna jitihada mbalimbali nilizifanya. Diwani akaja Mheshimiwa Fela, naye kama mlivyosikia na jitihada mbalimbali amezifanya zikiwepo za kuweka umeme. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake, ndugu yangu Isa Mangungu, naye alichangia kwa kiasi fulani kutoa fedha za mfuko wa jimbo takriban milioni 4,700,000 kwa ajili ya utandazaji wa mipira. Kwa hiyo wote waliofanikisha maji yapatikane tunawashukuru. Lakini shukurani za pekee zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kikweli kabisa amekuwa na moyo wa dhati wa kuhakikisha maendeleo ya sekta mbalimbali zinapatikana kwa wananchi wake. Hata hii uchimbaji wa visima hivi, maji leo tunataka yatoke hapa, ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye amekuwa akisisitiza kupitia ilani yetu ya uchaguzi kwamba tuhakikishe kila mahala panapata maji. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutusimamia, na sisi tunahakikisha mambo yatasonga mbele zaidi na kupata maji maeneo yote ya kata nzima ya Kilungule na jimbo zima la Mbagala. Lakini kabla sijazindua mradi, nataka nilete habari njema ya kuhusiana na idara hii ya maji. Miaka yote maji tulikuwa tukitaka huduma za maji kwa maana ya DAWASSA lazima twende Temeke. Nimefanya mazungumzo na DAWASSA, wamekubali tutakuwa na kituo cha kutoa huduma ya kidawasa. Mbagala sasa inaenda kuwa mkoa wa DAWASSA, mkoa unaojitegemea katika masuala ya maji. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutatatua tatizo la kero ya maji katika jimbo letu la Mbagala. Kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo nimeamua kuisimamia ni kuhakikisha Mbagala inapata maji ya uhakika. Na ndio maana nimewaleta DAWASSA wafungue ofisi zao za mkoa wa Mbagala, na wameshakubali, na nimewaambia kwa kuanzia nitatoa nyumba yangu ili muweke ofisi zenu, alafu baadaye mtakapopata uwezo basi mtatafuta maeneo ya kwenda kujenga ofisi za kudumu. Kwa hiyo wana Mbagala, maji sasa yanakuja, DAWASSA inakuja Mbagala kutoa huduma zake. Na kwenye risala mmezungumzia na visima vingine vikiwepo vya pale ofisi ya serikali ya mtaa. Tutakuja na DAWASSA kuviangalia kuona namna gani bora tunaweza tukaviratibu na viweze kutoa maji ili kuondoa kero ya maji kwa wananchi wa Nzasa na wa Mbagala kwa ujumla.
This is BMTV online channel.